Watanzania hawakuwa maskini. Kabla ya uhuru tulikuwa sisi hatuna definition ya umaskini katika jamii zetu. Umaskini umeletwa na CCM. Kila Mtanzania alikuwa anamiliki ardhi. Kila Mtanzania alikuwa anajitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo huu umaskini ni tatizo lililosababishwa na CCM, lakini anashambulia muhimili. Yaani ile statement ya Makonda, mtu akikwambia ndogo, jua huyo mtu ana akili ndogo mno. Ile ni statement inayoataki mfumo mzima wa dispute settlement katika nchi na msimu mzima wa usimamizi na utafsiri wa sheria katika nchi. Maana yake anasema mahakama imecollapse, polisi imecollapse, kwa hiyo TAKUKURU imecollapse. Kwa hiyo kitu cha pekee kilichobaki ni Makonda, yaani yeye ndio master of the game, ndio alpha na omega.
Hiyo ni dhana yenu, lakini
Sio dhana, ni kauli yake, na ndio maana alisema watu waende kwake kutatuliwa changamoto zake, wasiende mahakamani, hususan maskini hawatapata haki. What do you think that? It was final statement. Na sisi ni watu wenye akili timamu na tunaona wanatoa matamko. Mimi juzi Mbeya, kupitia matamko yake, kuna nyumba ya mtu alipewa haki na mahakama, ofisi ya wilaya, mkuu wa wilaya ikatoa maelekezo yanayopinga na kufuta amri ya mahakama. Lakini nashukuru nilipoandikia barua mara moja walirekebisha. Niliwaambia hilo jambo ni kinyume cha sheria na nitampeleka mahakamani yeye binafsi. Amerekebisha juzi, nampongeza kwa hilo. Lakini yote hii vurugu zinasababishwa na watu kama kina Makonda. Kwa hiyo tunapozungumzia changamoto ya utawala bora na kuhitaji sheria, serikali ya Rais Samia ndio serikali pekee imesaini mkataba na kuupeleka bungeni unaokabidhi rasilimali zote za bandari na miundombinu yake kwa DP World, nchi ambayo sio nchi, haina utu kitaifa. Yaani
jambo hili lilitolewa maelezo mengi sana ya serikali, lakini hata mahakama imeonyesha kwamba jamhuri bado ilikuwa iko sahihi kwenye baadhi ya mambo mengi. Kwa nini bado mnaonekana bado
Hakuna sehemu mahakama ilisema sheria imekosewa, ile yenyewe imefungwa mkono. Na je, mimi nitahitaji mahakama iniambie DP, iniambie Dubai sio nchi? The issue you take judicial notice.
Si ndio mifumo ya kisheria inakwenda na wewe uzuri ni wakili.
No. Tuna haki ya kukataa maamuzi yasiyokuwa sahihi na kuuliza Dubai ni nchi? Yaani mahakama iniambie Dubai ni nchi nikubali, wakati mimi najua kabisa Dubai sio nchi. It's not an international legal person. Hawezi akafaidi. Utaniambiaje ni nchi? Mimi nimesoma, sio kwamba eti tunapoenda mahakamani is not an artificial exercise. Yaani sio kitu fulani hivi cha kubahatisha. Tunapokwenda mahakamani na kusema Dubai sio nchi, I mean it. Na sihitaji jaji kuniambia mimi, kwa sababu najua sheria za kimataifa, najua katiba ya United Arab Emirates, najua it's fact which you take judicial notice. Sio jukumu la mahakama ya Tanzania kutoa maamuzi kwamba Dubai ni nchi au sio nchi. Katiba yao imetamka Dubai sio nchi.
Hapa tu muda mfupi uliopita umetoka kuhimiza na ukikosoa kwamba Makonda kwa namna gani pengine haishi. Tunapaswa kukubaliana na kile ambacho misingi ya kisheria imetamka.
Sahihi.
Sasa kama kwa muktadha huo na wewe unasema uhitaji amri ya mahakama, uhitaji kauli ya jaji kusema kitu fulani kiko sahihi, ina tofauti gani na kile ulichokosoa?
Ndio maana tumekata rufaa. Tofauti na Makonda, mimi sijaenda kwa Makonda. Nimeenda kwa jopo la majaji mahakama ya rufani. Na hatutaishia mahakama ya ndani tusipopata taarifa tafsiri sahihi. Na saizi tuko kwenye mchakato pembeni, tutafungua mahakama ya nje. Kuna utafiti tunakamilisha, tutafungua tena shauri hili. Kwa sababu shauri hili lina sura ya rushwa, shauri hili lina sura ya ujambazi wa kimataifa wa rasilimali za taifa letu. Shauri hili, yani ukiangalia hili jambo sio dogo kama watu wanavyofikiri. Na sisi tumesema tuko tayari kwa lolote, whatever will come on this. Hakuna kipande cha nchi hii kitakachokabidhiwa mgeni. Babu zetu walipambana usiku na mchana kurejesha rasilimali hizi, haziwezi kutolewa kama sadaka kupitia makaratasi yaliyosainiwa kizembe. Kwa hiyo tunapokwenda mahakama ya rufaa ndivyo tunavyo challenge. Mimi sikwenda mtaani kuchallenge maamuzi ya majaji, na kwenda mahakama ya juu kuchallenge kwamba mahakama kuu haikuwa sahihi, kwa sababu kwanza Dubai sio nchi, haina capacity. Sheria yetu iko wazi, huwezi ukachukua mkataba unaohusu rasilimali ya asili unazikabidhi zote, alafu unakwenda kwenye mahakama ya hawa mabepari, mahakama zao eti ndizo zitatue mgogoro wa mali yetu ya pekee ambayo hatukuipata kwa akili zetu, tuliipata kwa neema. Ni Mungu alituweka tu hapa, hatukuipata kwa sababu ya akili na busara za viongozi wa CCM. Mali ile imeumbwa na imeumbwa, kwa hiyo kazi yetu si ni kuitunza kwa uadilifu, kwa maslahi yetu na vizazi vijavyo.
Serikali ya CCM inauza. Alafu inatuambia tu kwa sababu ya wizi unaoendelea bandarini. Kama bandarini uwizi unatusababisha kuliko tuuze, bora tufunge, tutumie bandari za nchi jirani. Tutakapokuwa na akili timamu tufungue, lakini sio kuuza bandari kwa bei ya sales. Kumbuka wamekopa mabilioni kuboresha ile bandari. Wamekuambia yule mtu atarejesha hizo pesa? Hakuna feasibility study, yani hakuna chochote. Lakini mtu anakwenda tu kutoa tu, anafikiri ni rahisi. Ndio maana tunasema kama kuna mtu alifikiri huu mgogoro unaisha au atatutisha kwa namna yoyote, anafanya kosa kubwa.
Unahisi ni rahisi kiasi hicho kama nyinyi mnavyotuaminisha kwamba eneo la yani manake ni kama sehemu ya nchi imeuzwa kwa wageni, ndio lugha ambayo mnaitumia kwamba sehemu ya nchi imeuzwa, kwa maana vipo vyombo vya dola, acha viongozi ambao walioko kwa chama tawala, lakini viko vyombo vya dola ambao vinalinda mipaka, vinafanyaje, na kazi yao kubwa ni kusimamia, na wametamkwa kwenye katiba kabisa kwamba kazi yao kubwa ni kulinda mipaka, kwa kazi yao kubwa ni kusimamia uhuru wa nchi, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinasimamiwa ipasavyo. Unahisi kama hivyo mnachokisema nyinyi kingekuwa kiko hivyo kwa namna nyinyi mnavyokieleza, vyombo hivi vingekuwa kimya mpaka kuacha mambo yaharibike kiasi hicho?
Ndugu yangu,
Au inawezekana kuna kitu ambacho pengine mnajaribu kupindisha ukweli ambao unapelekea mara nyingine vyombo vya dola vinajua bana hili linalosema halina uhalisia hivyo.
je, katika nchi hii ukienda Serengeti hakuna sehemu unaingia unaambiwa you are now entering United Arab Emirates huko ndani ya nchi yetu sisi?
Uwekezaji hujakatazwa eneo lolote.
No, unaingia unaambiwa now you are entering kingdom ya mtu. Hatuna mtu ana mauwanja wa ndege aliyekabidhiwa ardhi yake huko. Hujasoma kitabu cha Mwinyi, anasikitika kuuza nini? Pande la Loliondo, kwani anasikitika? Sisi tunacholalamika, wakati ule aliachiwa Stan Katabalo na baadhi ya wapiga kelele, tukaacha. Angalia the way we suffer. Hatuwezi kurudia na hatuwezi kurudia kwamba viongozi wetu wanafanya makosa makusudi ili kesho waandike vitabu vya kusema anasikitika aliuza bandari. Hii bandari haiuziki. Huu mkataba it's a constructive sale, kwa sababu kwanza hauna kipindi, hauna ukomo. Na juzi akawadanganya wananchi, serikali imewadanganya wananchi kwamba wamefanya marekebisho. Mimi nikawahoji wanieleze ni lini walibainisha unconscionable terms, ni unconscionable terms walizofanyia marekebisho ni zipi, zilifika lini bungeni, zikarudi lini wizarani ili kwenda kwa wadau, zikaenda lini Interministerial Technical Committee kabla ya kufika baraza la mawaziri, zikarudi lini bungeni kwa barua ya cabinet iliyosainiwa na rais kwamba these are the unconscionable terms tunazotaka kurekebisha. Iga ikabadilishwa lini ili hiyo miswada midogo waliosaini au mikataba midogo waliosaini waseme wamebadilisha. They are just fooling us. Wanafikiri hatuna akili, but we have brain, man, to reason, to think. Na tunawaambia kama kuna mtu alifikiri kuna kipindi wataendelea kucheza na rasilimali za Tanganyika, that time is long long gone. Bandari ni rasilimali ya Tanganyika, sio rasilimali ya Muungano. Serikali ya Muungano inasimamia tu, kwa sababu Watanganyika bado hawajawa na serikali yao. Kwa hiyo Zanzibar wana bandari zao, Tanganyika wana bandari zao. Bandari za Tanganyika zitalindwa kwa wivu mkubwa kwa maslahi ya Watanganyika.
Kama jambo hili lingekuwa na taswira ya kitaifa, maana yake basi na shaka tungeanza kuona umoja kwenye, bila kuwa na tofauti za kidini kama tulivyo, kikabila, sijui vyama vya siasa na vitu vingine kama hivyo. Na kwa mahususi hapa nitazungumzia swala la vyama vya siasa. Mnaonekana kutoka front kupinga ni wale wale ambao mara zote kwa miaka yote, hata kabla ya swala la bandari, kabla ya swala la maisha magumu, kabla ya swala la madai ya katiba mpya kuamka, ni wale wale ambao mmekuwa mkiipinga serikali kwa miaka yote hiyo. Chadema labda na watu wengine, na Chadema wanaonekana kama chama cha siasa kilichoko front, na nyinyi wengine ambao pengine mnakuwa mnaunga mkono. Lakini kama ni wanasheria wako ndani ya CCM, wako ndani ya serikali. Kama ni wasomi wa nyaraka mbalimbali wako ndani ya CCM, wako ndani ya serikali. Unadhani ni kwa nini kama kuna watu wengine nje ya hawa, nje ya nyinyi mliokuwa upande wenu, hawajajitokeza kupinga swala hili?
Yeah, kwanza jambo la kwanza ni kuulize, TEC ni wanasiasa?
Baadhi ya viongozi wanatajwa kwamba wakati mwingine ni viongozi wa dini.
Ajibu swali, TEC ni wanasiasa? Hawajapinga uwekezaji haramu kwa maslahi ya taifa. Umesoma tamko la mababa askofu la Kwaresma? Hebu jipe muda, ukipita hapo utaona TEC si wanasiasa, wameandika kitaalamu kabisa. Hilo ni jambo la kwanza.
Hoja yako ni nini unataka kuituma?
Hili si swala la watu wachache, ni swala la taifa zima. Na hivyo vyama vya siasa vingine unazungumzia, hiyo chama ambayo hata nyuma ofisi ya chama, hata mtu aliyoko chumba cha pili hapo nyuma hajui kwamba mwenyekiti ni nani.
Chama mwenyekiti anavaa yebo yebo imetoboka upande, haendi popote, kazi yake kuhudhuria vikao vya kupewa korosho na msajili. Unaita chama cha siasa? Vyama kazi yao ambazo ni kupiga picha na kuhudhuria masherehe na matafrija ya kuapishwa viongozi. Chama cha siasa ambacho toka kuundwa hakijawahi kufanya mkutano wowote wa kitaifa. Chama cha siasa ambacho toka kusajiliwa hakijawahi kusajili viongozi, wala huwezi kunionyesha ofisi zake za mikoa na wilaya na majimbo ziko wapi. Those are not political party. Hivyo ni vikaragosi vya CCM inavyovitumia kwa ajili ya maslahi yake. Na chama chochote siasa kinapojaribu kusimama, CCM inavuruga. Je, CCM chama cha serikali haijavuruga NCCR Mageuzi? Kwa nini imevuruga NCCR Mageuzi?
How?
Mimi nina ushahidi. Ofisi ya msajili ikihusika kuvuruga NCCR Mageuzi, ikihusika naam, kupitia system wameitisha mikutano haramu na kuitisha wajumbe haramu na kufukuza viongozi halali wa NCCR Mageuzi.
Tuhuma mzito hizo wakili unazozitoa.
Wewe umewahi kuona chama cha upinzani kina jeuri ya kupinga amri ya mahakama? Ukiona tembo juu ya mti juu akapandishwa. NCCR imekataa, imepinga amri ya mahakama kuu, na chini ya barua ya kikora kutoka ofisi ya msajili Mutungi wakaendesha mkutano Dodoma. Kuna zuio la mahakama, watu wanaendesha mkutano. Alafu unasema hicho ni chama cha upinzani, wanalindwa na polisi. Kwa nini? Ni kwa sababu NCCR ilikataa ulaghai wa task force. Kumbuka NCCR ndio chama cha kwanza kukataa task force. NCCR ndio chama cha kwanza kukataa categorically uonevu aliokuwa akifanyiwa Freeman Mbowe, na kwamba kesi yake ile ni ya kubambikwa, sio ya ukweli. NCCR ndio iliyokataa hivi hii biashara inaochezewa sasa, na tukaeleza kabisa tunatakiwa turudi pale tulipoishia wakati wa tume ya Warioba. Hiyo ndio kisa ya serikali kushuka na miguu yote. Mmeona viapo vya wajumbe wanavyoeleza michakato ilivyofanyika Zanzibar na wapi kuondoa uongozi halali. Kwa hiyo it's obvious, sio kwamba nazungumza chama chochote kinachojaribu kusimama kinagombanisha. Sisi wenyewe tunapigiwa simu tukosane na Chadema. Mimi mwenyewe naambiwa unashirikianaje na Chadema? Chadema walikataa nyinyi wakati mnaandamana. Lakini baadhi ya watu nimewauliza, kweli Chadema walikataa wakati sisi tunataka tuandamane kwenye bandari, nyie mlitupa kibali? Sasa nyie mlitunyima kibali. Mna uzuri gani? Mngenipa kibali ili Chadema wahujumu maandamano, mngekuwa na haki. Kwa hiyo jambo kubwa ninalosema ni kwamba tatizo kubwa, mnaangalia vyama shikizi, mnafikiri ni vyama vya siasa. Vile sio vyama vya siasa mzee, ni vyama
Chama cha siasa kinapaswa kuwa na sifa gani? Na wewe ni bahati nzuri ni mwanasheria.
kuwa na katiba, kinatakiwa kuwa na katiba yake, kuwa na uongozi wake halali, kufuata misingi ya itikadi yake na ngazi zake za maamuzi, kuheshimu hatua zake na kanuni zake za ndani za kidemokrasia na za kitaratibu, kuwa huru katika kufanya kazi na mipango yake.
Unahisi hivi havina hiyo sifa? Na kama vingekosa hiyo sifa, maana msajili anao mamlaka ya kuchukulia hatua, ikiwemo hata kufuta vinyo.
Havina. Sasa msajili Yesu ndio anaviumba. Shetani hawezi kufukuza pepo. Hakuna ufalme unaojifitini. Msajili knows kwa nini vyama vipo. Nimekuuliza, kuna vyama vijawahi kufanya mikutano mikuu, kuna vyama vijawahi kufanya mkutano hata mmoja, vipo vinatembea hapa. Kuna vyama viongozi wake wamemaliza hicho kipindi. Kina chama kina katibu tu hakina hata mwenyekiti. Kuna chama kina mwenyekiti tu hakina katibu. Umewahi kumsikia msajili akienda? Utamwona tu akizunguka NCCR ikitaka kufufuka anaipiga nyundo, anazunguka Chadema hapa kuwachochea. Uzuri wenzetu Chadema kidogo wako well established na wamejiadvance, ndio maana mara nyingi wameonekana wakipangua. Wewe unaweza ukawa na msajili wa vyama ambapo kuna wabunge waliotangazwa na mahakama kwamba sio wabunge wakaendelea kuwako bungeni. Alafu ukasema hiyo ni ofisi ya msajili wa vyama, alafu anajiita mlezi wa vyama. Ule sio mlezi wa vyama, ni ofisi ya uuaji vyama vya ukweli vya upinzani.